KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ke mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambi Elengelela, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Okay, bwana, leo tupo na kiongozi hapa, ni yule yule Grand Maitre ya hayo ndio majina yake bwana. Tumesogeza hapa baada ya jina lake kutamba sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa baada ya kamati ya marefari kuvunjwa kutokana na uchaguzi ambao ulifanyika hapo siku za nyuma, ambapo ulifanyika kwenye kuvunja bodi mzima kabisa ya AFN. So, baada ya hapo kamati ya marefari na yenyewe ikavunjwa, ikatakiwa sasa wapange tena upya. Jina la Metre ya refari ambaye alijizolea umaarufu mkubwa hapa kwetu limetamba sana, achukue nafasi ya mwenyekiti wa marefari. Wengi sana wamependekeza, ila yeye mwenyewe anasemaje? Kwa sababu siku hizi tunamuona kwenye masuala ya mziki pia na kazi zake zingine ambazo anazozifanya pale nyumbani ya utabibu ya. Kutokana na hilo tumemleta mbele yenu aweze kututhibitishia ikiwa atakuwa tayari kuungana na masuala ya soka tena, kukumbusha tena zile enzi zake, ikiwa mambo yapoje, ikiwa ataruhusu aendelee kwenye masuala ya ball. Bwana, karibu sana kiongozi wangu Metria.
Naam, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana, karibu. Unajisikiaje na hali hapa ofisini?
Ndiyo, nimeshikia faraja sana, nimefika nyumbani tena, ni vizuri sana, inapendeza kwa kweli.
Asante sana.
Naam.
Okay, bwana, wa mashabiki wako ambao walitamani sana kuona tena zile mbwembwe zako, michezo yako ile ambayo ulikuwa ukiburudisha watu enzi zile miaka 2007, 2006, 2009 kule, walikuwa wanatamani tena mpaka wamechukua jina lako kulipeleka kule, maana majina ambayo yamependekezwa pale, jina lako na lenyewe lina nguvu sana. Tumchague Metre ya kuwa mwenyekiti wa marefari. Ikiwezekana tukimchagua, yote haya ambayo tuliyaona kwenye ligi ambayo tumeziacha hapo nyuma haiwezi akatokea. Vipi kwako wewe, umejisikiaje Faraja, au umejisikiaje kusikia kwamba mashabiki wape wakereketwa wa soka hapa tulipo wamependekeza zaidi sana jina lako kuwa msimamizi wa marefa?
Kwanza mimi niseme tu kwamba nashukuru hawa washabiki wote ambayo wanaendelea kutangaza jina langu kwa namna moja ama nyingine. Hiyo wazo mimi nilikuwa sina kwa muda mrefu, lakini sio kusema ya kwamba sikuwa naingia kiwanjani. Naingia viwanja vingi tu, wiko la kuja wananichukua, naondoka nje ya kambi, naenda nafanya kazi yangu, narudi. Lakini hapa kambini kuna siku nyingi sana sijaingia uwanjani. Lakini kama washabiki wenyewe wanaona ya kwamba kuna kitu fulani ambayo mzee anaweza kutufanyia ili tusogeze gurudumu yetu mbele, inapendeza kwa sababu kila kitu ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimepokea hiyo kwa faraja kubwa sana, na niko tayari kwa kufanya kazi, kwa sababu najua hata kama nina makazi yangu binafsi haitanikataza ili ni balance muda wangu kwa ajili ya sport. Maisha ni sport.
Ndio.
Ukikaa chini tu kwa muda mrefu unaweza kuumwa miguu, unaumwa kiuno, inatokezea mambo mengine mengine. Lakini wakati ambayo unachangamsha mwili, wakati ambao unafanya mazoezi fulani fulani, unakuta mwili nayo inakaa vizuri. Mimi nashukuru kwa hilo. Niko tayari kabisa kwa kufanya kazi pamoja na wandugu ambayo wanakutaniwa pale. Naam.
Lakini sawa kabisa. Wengi walitaka kusikia hivyo.
Ndio.
Je, unadhani ukiingia kwenye masuala ya soka ukawa mwenyekiti wa marefari pale, kelele zilikuwa ni nyingi sana kwenye ligi ambazo tumeziacha hapo nyuma kwamba marefari wanapewa ongo, marefari wanafanya hivi, marefari wanafanya hivi. Vipi ikiwa unapewa hiyo hatamu, utapambana nayo vipi hiyo? Hilo tuseme hiyo langazi hiyo hayo matamshi.
Oh, ndugu msangazaji, labda nikwambie kitu. Mpira kama mpira, enzi hizo ya zamani sio ya leo.
Ndio.
Mambo inakaa inabadilika.
Ndio.
Sasa hivi tuko kwenye digitali.
Aha.
Sasa kitu ambayo tuko naona, Kama hii maeneo ambayo sisi tunapatikana, hatuna makazi mengine, hatuna sehemu nyingine ya kwenda kupotezea muda. Unakuta mtu anaweza kuwa na mawazo yake mengine, kama anachoka, kama anafanya nini, au anafikiria vitu vingine. Akisikia ya kwamba kuna mpira sehemu fulani, unakuta anajituma ili aende akaangalie, ni kama loisir, kama
Mm. Okay.
tuseme nini, loisir ni kama burudisho fulani, kama burudani fulani, aende akaangalie mpira.
Burudani fulani.
Sasa watu wenye heshima yao, watu wenye familia zao, wana akili yao timamu, wanakuja kuangalia hiyo mpira. Baadaye mwisho wa siku unakuta mpira inakuwa na fujo, inakuwa na nini na nini. Hiyo mimi sitakubaliana na vitu kama hicho. Na kama itatokea, itokee labda kwa watu wengine, sio kwa upande wa refari. Kwa sababu refari, tulisoma 17 lois de football, tulisoma, lakini hatutukokomea pale kwenye 17 lois.
Mhm. Okay.
Hapana, tuliendelea mbele kwenye barème de sanction ipo. Sasa ile kitu nafikiri walio wengi hawatumie, ndio maana inakuwa kama shamba la bibi. Unakuta refari mwenye kutengeneza mechi yake, yeye refari, yeye ndio anakuwa wa kuharibu kwa namna moja ama nyingine. Unakuta wakati mwingine anakula watu wengine nguvu wazi wazi, kimasomaso. Sasa hiyo hata kipofu akiona kabisa wewe refari unanikula nguvu kwa wazi wazi, sehemu ambayo hakuna pena unaweka pena, mitakubali kweli?
Mm.
Sehemu ambayo hakuna orje unashika orje ya nini?
Unaweka orange.
Siwezi kukubali. Na sehemu nyingine unaweza kukuta refari ambaye anasoma kabisa, anajua sheria jinsi ilivyo, hawezi kupenda apigepige tu makarton. Makarton inakuwa tu fie, unapiga karton. Sasa wewe refari mwenye kuharibu, je, nani atakupiga karton? Refari ni kama mwanajeshi. Samani niseme hivyo, refari ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi akifanya makosa na raia, awapelekake pamoja kwenye mahakama ya waraia, mwanajeshi na raia?
Wote wana.
Hapana. Raia atapelekwa kwenye mahakama ya uraia na mwanajeshi atapelekwa kwenye mahakama yao inaitwa auditorat militaire. Huku ndio wanajuana. Sasa sisi kama kipindi hiki, mimi nikiingia hemo, bora nisiingie, lakini nikiingia sio kusema ya kwamba mimi ndio najua sana. Hapana.
Ndio.
Kiasi ambayo mimi najua mitaleta, na wewe mwingine ambayo unajua ya kwako leta, tuweke mezani ili tusukume gurudumu mbele.
Gurudumu.
Sasa ukifanya kosa wewe refari, uwe tayari kwanza kwenye kikamati yetu ya warefari, na wewe utapata sanction kulingana na kosa yako. Inawezekana unaweza kufutwa kabisa kulingana na kosa yako. Unaweza kufutwa kwenye liste ya warefari, au tunakupa sanction hata ya miezi 6, miezi 3, usiingie hata kiwanjani wala kwenda kuangalia. Kwa sababu gani? Iwe fundisho kwa wengine. Lakini unakuta laisser aller inakuwa kama shamba la bibi.
Anaharibu tena mechi inayofuata mnamuona.
Anaharibu, labda saa zingine anaweza kuwa saa zingine anakuwa na mwanamke fulani pale, wanakuja tu anamdanganya, anamkonyeza tu macho, anasema, yuko hapa, anaanza kutafuta hiyo kitu. Mimi sitakubali. Kama utakuwa na mwanamke wako ambao mnaelewana, muelewane huko huko.
Mm.
Na refari
Mm.
hawezi kuonekana ya kwamba siku ambayo yeye ndio anaenda kuchezesha mpira mpaka dunia nzima wajui kama fulani ndio anaenda kuchezesha. Hapana. Tukutane uwanjani dakika 90, wewe mwana joueur onesha ujuzi wako na mimi nilete sheria yangu. Basi tengeneza mambo yako refari, ili watu watoke pale warizike. Na yeye mwenyewe kama goli itaingia, hata gardien mwenyewe awe conscient ya kwamba hapana, hii kwa kweli hii ni goli. Unaona?
Ndio.
Gardien mwenyewe kabisa anakubali kwanza, hapana, hii ni goli.
Mm. Mm.
Hey, na kitu kingine ambayo niliona, nafikiri tutaongelea Kwenye kamati ya warefari.
Mhm.
Kama mitapita nashukuru Mungu, kama sitapita, hata kama mitakuwa kwenye kamati pale, tutachangia hata mawazo kwa wengine, tutafanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Kitu kingine ambayo niliona, sijui kama wenzangu wa refari kwa hapa hii maeneo ambayo tunayo, sijui kama biko naangalia na mamechi mengine ambayo iko nachezeka. Kosa kama kosa ni kitu ambayo wanajua. Kosa ikifanyika, yule ambaye alikuwa na mechi na mpira akipoteza mpira yake, njoo unaweza kusimamisha kama refa central. Kama kuona we linesman, unaweza kumuonesha hata bendera kama kosa ilionekana sehemu fulani, na kama mwenzako hajaona mpira imeshaenda mbali, shusha bendera.
Ilionekana
Hii maswali ya kuganda ile, hiyo nayo pia inaleta tatizo, inaleta tatizo kwa sababu kosa ilifanyika hapa, wewe unaganda hapa, mwenzako ameshapeleka mpira imeshaenda pale anje, yule ambaye alikuwa na mpira hajapedre mpira yake, anaenda nayo.
itafuja
Sasa refa anaenda na mpira, mpira imeshafika pale, wewe uko hapa unaganda, unatafuta nini?
unaganda.
Si unatafuta mwenzako kombao be, watampiga tu, eh? Sasa wewe ukiniharibishia mimi na wewe hujui, na wewe ni mwenzangu refa, utaingia siku nyingine na mimi nitakuharibishia. Sasa tukiwa tunategeshana hatutafika mbali. Maisha ni kusaidiana. Kwenye mpira nafikiri inakuwa ni warefa wane. Kuna yule tunamuita tabileri, ni refa kabisa mwenzetu. Kuna les deux juges de touche, ni refa wenzetu. Na wewe ambayo uko centrale pale, ndio tunakuwa wane na tunakuwa tudirige na yule commissaire match.
Center.
Unaona gisi tunakuwa pale, tunafanya kazi kama timu. Wale wachezaji wa timu mbili wale sio waadui, ni warafiki zetu. Inabidi tuwapende. Manake ukiona unachezesha mpira mmoja akiumia, disikie kama wewe ndio unaumia. Disikie kama wewe ndio unaumia. Ndio maana ya makarto, ili wasiumizane tena.
Okay.
Wacheze mpira vizuri ili tuone mshindi ni nani na nani ambayo anashindwa.
Unakuwa kama vile mzazi yani.
Ndiyo unalea pande zote, na ndio maana walio wengi wanakuwa wanasema tu refa akwake na timu, kumbe kimoyomoyo anajua timu yangu ni timu fulani. Refa hawezi kuwa na timu. Refa anakuwa ka netre. Wewe refa lazima uwe netre pande zote, kwa sababu ukiwa na timu we sio refa, na kama una timu angalau difiche basi, tusijui sisi wengine. Tukijua kama wewe ndio timu yako ni timu fulani waziwazi hivi, hatutaenda pamoja na wewe. Nashukuru ndugu ya mtangazaji.
Okay, asante sana mtazamaji wa Kasaco Media. Nafikiri Grand Maitre Papa Maitre ya amekwenda kufunguka vizuri sana na amekwenda kutoa leso fulani. Ili ni somo ambalo linahusu hata kwa mashabiki wamelipokea vizuri. Hata na ambao unakwenda kutufuatilia bila shaka limekuingia vizuri sana. Ya, kwa kumalizia Papa Maitre, ni nini ambacho ungependa kueleza wapenzi wa soka na wale wote ambao wanaokutazama kupitia Kasaco Media?
Mimi labda sitakuwa mrefu sana, nilikuwa napendelea tu niseme neno moja ya kwamba ongera sana kwenu washabiki popote pale mulipo kwa kuniendelea kuniamini, na mimi nawaamini pia.
Okay.
Hata wale warefa ambayo wanakutaniwa pale muwaamini pia, kwa sababu kazi ambayo mimi nafanya ndio kazi ambayo wenyewe wanafanya. Kama kuna mambo madogo madogo tunaweza kutengeneza, kuboresha, tutaboresha hiyo ili mambo yetu yaende vizuri. Na kitu kingine kikubwa, kama ule president wa Africon, ule ni mkubwa wetu sisi sote wapenda soka, lazima tumuheshimu huyu. Sio vizuri kwenda kukashifu jina ya mtu mwingine njiani. Makashifu inazidi. Makashifu inazidi. Unakuta mtu mwingine hajafanya kosa, lakini kwa sababu mwingine hamupendi, inabidi atafute kitu fulani ya kuchafua jina ya mtu. Tuachane na hiyo.
Na washabiki, labda mimi nitaomba wito fulani kwa wakocha na wakapteni, wakae na watu wao, wakiniona kama kweli wanapenda tufanye kazi nao, nikiingia kwenye ile ngazi, ningewaomba kitu kimoja. Kwenye mula wangu sitapendelea ya kwamba joueur anaanguka kwenye kiwanja, labda wanacheza vibaya, anaanguka kwenye kiwanja, washabiki waingie waende wakachukue. Hapana, sitakubali kitu kama hicho. Inatakiwa iwe na kitengo cha wa Croix Rouge, hiyo ndio kazi yao. Wasalaba Nyekundu wapo humo kambini hapa, wapo, hiyo ni tashe yao.
Wazee wa Ebeto Ebeto.
Ndiyo, tutakaa nao, tutazungumza nao kwa pamoja, ili wenyewe ndio waanze kwenda kwenye kila mechi ambayo inaweza kuwepo. Wanafika pale, kama mtu anaumia, wenyewe ndio wanaweza kwenda kumchukua pale, wanafanya premier soin. Lakini kama joueur anaweza kuanguka, baadaye shabiki ndio anakuja anaingia, mwingine anaweza kuingia pale anadondosha kitu. Sasa akishadondosha kitu pale, ukinionyesha tena mimi naona, mitakuja na ajiri, inakuja kuonekana kitu kibaya ambayo hatutaenda hivyo. Tutaweka mambo mengine vizuri vizuri, tutapanga panga tu sehemu ambayo watu wazima wapo, haitaharibika kitu. Lakini sitakubali ya kwamba joueur anaanguka pale ndo washabiki wanaingia, wanaenda wanabeba joueur yao. Hiyo kitu haipo hata kwenye mamechi ambayo mnaangaliaka sehemu nyingine.
Yeah, vikwagi.
Mumeshawahi kuona kweli kabisa joueur anaanguka pale, baadaye washabiki ndio wanaenda kuchukua? Haikwaki. Ile yote ile ni kusemetre desordre, ile ni biko naendelea nini kukoze ma desordre. Sasa ikiharibika kitu pale hawatajua wale, watajua president ya Afrekoni ndio aliharibu mechi, referee ndio aliharibu mechi fulani ndio aliharibu. Hapana, napenda kama mimi mitaharibu mechi, mimi metre yao niharibu mechi ionekane kama mimi ndio naharibu, lakini wewe mwingine ukiharibu usiwe mgongoni mwangu, na wewe tokezea tujue kama wewe fulani ndio naharibu. Hiyo ndio nilipenda niseme.
Asante sana. Okay bwana. Nafikiri Papa Metre amekwenda kusema vizuri sana. Kitengo cha kuchukua wachezaji ambao wamepata injury ndani ya uwanja ni kitengo cha Croix Rouge, watu wa Msalaba Mwekundu. Yeah, hilo kweli linafahamika, washika machela wale. Kwa sitakuwa na mengi sana. Bila shaka tupigie mzee wetu kura Papa Metre, kama watu tayari wamekwisha pendekeza, wengi wamekwisha tambua bwana, sisi kiongozi wetu wa marefari hayo Metre. Nafikiri wamependezwa na kazi ambayo aliwahi kuifanya siku za hapo nyuma. Sina la ziada. Ulikuwa na Charles Msambia nikiwa na Seli nyuma kamera, tulikuwa na mgeni wetu Metre. Hebu jitape tena kwa majina yako yale.
Kwa majina anaitwa Metre Yao ambaye calme dans le pays ya Ngwende System ni yule yule.
Asante, bye bye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.